Bwana, leo hii ni birthday ya bidada Asiye ndani ya nyumba ya mzee Haruni. Happy birthday Asiye, happy birthday Asiye. Watu walimlaki bidada Asiye na kumtakia heri ya kuzaliwa. Asiye akawashukuru wanafamilia wote wa familia ya Dermihan, huku bidada Heni akiwa anaonekana mwenye tabasamu kwa macho, lakini moyoni alikuwa ni mtu mwenye hasira, huku bidada Nedit mamake na Heli akisema kwamba Zaidi hayupo hapo kwa sababu ameenda kutetea penzi lake, huku Heli akisema kwamba hivi mwanamke anatetea penzi lake ni hatari kinoma noma. Bahati nzuri Kema naye akapata kufika pale. Kema kufika pale alikuwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Kwa hiyo Kema alikufika pale, keki kaletwa, ndio ikabidi sasa mshumaa wa keki upate kuzimwa. Lakini bwana mkubwa Kema akili yake haipo hapo, kwa sababu amepata kuambiwa na bwana mkubwa Nekmi kwamba Asiye amemuua mwanamume wake mmoja anaitwa Hali. Kwa hiyo hapo bwana mkubwa amevurugwa. Asiye anapuliza mshumaa keki pale, ila bwana mkubwa Kema akili yake haipo hapo kabisa. Akafuata Asiye na kumwambia Asiye, na kuomba uje unifuate juu kule tuzungumze mimi na wewe. Kweli bana, Asiye akamfuata kule mpaka alipokuwepo, huku bidada Heli akisindikiza. Sasa kumbe wakati Asiye ameitwa na bwana mkubwa Kema huko juu, Asiye anaturudisha nyuma tukio la bidada Nergis kumshambulia jamaa Halil. Sasa akili ya bwana mkubwa Kema inasema kwamba hivi kutokana alishikwa sikio na Nekmi, kwa hiyo hapo Kema anamwashia moto bidada Asiye kwa kumtupia lawama ya kwamba hivi wewe umemuua boyfriend wako, umemuua mwanaume wako kwa sababu alikukataa na alikuwa akikunyanyasa. Kumbe sio hivyo, yaani bwana mkubwa ni anampelekea moto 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 bidada Asiye bila kujua kwamba vyote alivyoambiwa na Nekmi kwamba Asiye alimuua mwanaume wake ni uongo mtupu, bali yule bwana mkubwa Halil alitaka kumbaka binti yake Nergis, naye Nergis akapata kujitetea kwa kumshambulia na kumuua pale pale mshikaji Halil. Kwa hiyo hapo Kema alikuwa akimtupia lawama kwamba Asiye wewe ni mshenzi, wewe mwanamke namna gani, umeua, umeamua kukimbia na wanangu, umekuja mpaka huku, nimepigia simu polisi, sasa unaogopa nini? Kweli wewe ni muuaji, kwa nini umefanya hivyo? Fokea bwana Asiye, fokea Asiye, fokea Asiye. Asiye kafokewa sana sana. Ikabidi tu Asiye awe mnyonge na kutaka kumwambia chochote au ukweli wowote ambao upo katikati yao. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa akatoka nje akawa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma, kwa sababu anajilaumu. Ni kweli Asiye yeye ambaye ameweza kumchiti na mwanamume mwingine. Jambo lile huku bidada ndani sasa alikaereka kinoma noma kiasi ya kwamba alichukua picha na kuzichana chana zote, huku bwana mkubwa Kema huku nje sasa alikuwa akikumbuka nyakati nzuri ambazo alipata kushare na bidada Asiye, kwa sababu sasa hivi kashafahamu kwamba Asiye maisha yake yapo rehani kwenda muda wote polisi. Kwa hiyo watoto wake atachukua na kwenda kuenjoy nao maisha, huku bidada akiwa anaendelea kulia. Je, Asiye atamwambia ukweli kwamba Halili aliuliwa na mwanae alipokuwa anataka kumbaka, ama ataendelea kunyamaza?